Mnamo siku ya Alhamisi ya tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2026, MWB Jaimes Onaire alitoa maneno ya unabii kuhusiana na anguko la ndege iliyombeba mmoja wa viongozi wa Afrika Mashariki na kusababisha kifo chake. Na haya ndio yalikuwa maneno ya unabii huo.
Wakati tunaomba hapa, nimeona ndege imembeba kiongozi mmoja na safu ya watu ambao wameambatana naye, na huyu ni kiongozi ndani ya jumuiya ya East Africa. Nikaiona ile ndege, amen, ikilose balance hewani na kudondoka. Nimeiona ndege ikiwa imembeba kiongozi katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Then something happening in the sky, na hiyo ndege ika lose balance, nikaona inashuka kwa kasi. We are going to pray, mtu wa Mungu, tunaenda kuomba, tunaenda kumwambia Lord have mercy, Bwana rehemu, Bwana rehemu, liepushe jambo hili. Bwana rehemu, liepushe jambo hili. Bado naendelea kuona hili jambo. I see this plane clash. I see this plane clash. Na to be precise, naona hii ndege iko katika ukanda wa bahari. Iko katika ukanda wa bahari. Tunaenda kuomba, mtu wa Mungu. Biblia inazungumza tuombee viongozi. Baba, katika ghadhabu kumbuka rehema. Mwepushe huyu kiongozi na safu ya watu wake na mauti na kaburi. Baba, mwepushe huyu kiongozi na mauti na kaburi. Yako maombi ambayo hayako katika mpangilio wa nabii. Yako maombi ambayo Bwana Mungu mwenyewe anamsukumia nabii, anamuonyesha mtumishi wake nabii, ili kanisa liweze kuomba. Amen. Sio shambulio la bomu, sio shambulio la aina yoyote, lakini I see, naona hii ndege ina lose balance. Amen. The way ambavyo naona hii ndege inashuka ni kwamba ime lose balance. Na naona ukanda wa bahari, maji ya bahari. We are going to pray. Tunaenda kuomba. Baba, tunawaombea viongozi wa maziwa makuu katika jina la Yesu mwana wa Mungu, mwana wa Daudi. Iepushe ile ajali ya ndege Bwana. Iepushe ile ajali ya ndege. Muokoe yule kiongozi na safu yake. Ukiweza kutaja majina ya viongozi ndani ya East Africa ni jambo jema. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, mwana wa Daudi, ninaomba asubuhi ya leo, ninaomba ili ambalo ninaliona ndege ikiwa imebeba kiongozi miongoni mwa viongozi wa maziwa makuu, ikiluzi balance angani na kudondoka, na hakuna atakaye survive. Baba, ninaomba kwa habari ya jambo hili ukapate kwenda kuliepusha hakika katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu mwana wa Mungu, mwana wa Daudi. Baba, ninaomba kwa habari ya jambo hili ukapate kwenda kuliepusha hakika. Baba, ninaomba kwa habari ya jambo hili ukapate kwenda kuiondoa ile itilafu katika ndege husika miongoni mwa viongozi wa maziwa makuu East Africa, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, mwana wa Daudi. Jambo hili ovu, e Bwana, liwe mbali na kiongozi husika katika jina la Yesu Kristo, tukilifunika anga kwa damu ya mwana kondoo, uzima wa milele na moto, tukilifunika anga la nchi za maziwa makuu kwa damu ya mwana kondoo, uzima wa milele na moto. Baba, tunaomba katika siku ya leo ya kwamba pasiwe na ndege aina yoyote iliyembeba kiongozi miongoni mwao itakayo lose direction, itakayopoteza Balansi na kudondoka, e Bwana, kama ambavyo nimeona chanzo cha maji ya bahari, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, mwana wa Daudi, zuia jambo hili e Bwana kwa mkono wa uweza wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, katika ghadhabu kumbuka rehema, in the mighty name of Jesus.